Naam, toka asubuhi tulikuwepo katika ardhi hii na hapa ni maeneo ya Pugu, lakini ndani ya kata ya Pugu tulikuja kuzungumza na mamake Saidi, mamake mzazi kabisa toka asubuhi, lakini tulizungumza na wapishi, tukaongea na dada zake Saidi, lakini yoyote ilikuwa ni kwa ajili ya kunogesha, kwa sababu tulikuwa tunaelekea kwenda kumchukua mke wetu katika maeneo ya Kivule. Lakini kama unavyoona wako pembeni yangu hapo ni Mr. and Mrs. Saidi. Hawa ni ndugu zetu, lakini Saidi ni miongoni mwa watu ambao ni mashuhuri sana, ameweza kupata umaarufu baada ya kipindi hiko alivyoanza sasa kumlinda diwani wa kata ya Pugu ndugu yetu Frenki Mang'ati. Nataka niweze kuzungumza nao, sitaki niwachoshe sana kwa sababu hawa ndugu zetu leo hii wanaenda kwenye fungate. Kwa hiyo baada hapo nizungumze nao nione wanajisikiaje leo hii ni siku ya uadhimu, lakini pia usahau kwamba kipindi hiki kimeweza kutiwa nguvu na ndugu zetu DML. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vyote vya ujenzi, wanapatikana ndani ya mtaa wa Zogowali, lakini ndani ya kata ya Zingiziwa. Wao ndio wametufanya leo hii tumeweza kufika ndani ya kata ya Pugu kuja kuzungumza na ndugu yetu Saidi ambaye yeye ndio mkazi wa maeneo haya. Shemeji mzima, kwanza hongera, umependeza mashallah.
Mzima. Asante. Asante. Asante.
Kwanza nataka uniambie unajisikiaje kuona kwamba leo hii rasmi za Saidi, kwa sababu naamini hichi kilichotokea kwanza ilianza kama urafiki, lakini leo hii Saidi ni mume wako wa halali. Nataka uniambie furaha yako, unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Kweli?
Kabisa.
Ongeza kidogo sauti.
Najisikia furaha sana.
Kwa nini?
Kwa sababu yani ni mara yangu ya kwanza kuolewa.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa ni mara yako ya kwanza unaolewa, kwa hiyo binafsi unajisikia faraja. Nataka uniambie Saidi, yani ilikuwaje baada ya kukuambia kwamba nataka aje kuoa siku ya leo? Kwako lilipokeaje tukio hilo?
Kwangu mimi nilipokea vizuri tu na
Maana vijana siku hizi wengi waongo. Anaweza kukuambia hivyo kumbe ana mambo yake.
Ndio.
Kwako wewe alivyokuambia ulijisikiaje?
Nilisikia furaha na nikaamini kwamba ni mwanaume ambaye sio mchezaji ana nia na mimi.
Okay.
Yeah.
Lakini pia tunaamini kwamba ndoa zina mambo mengi sana, zina changamoto nyingi sana. Pengine una kipi cha kwenda kumwambia mume wako Saidi? Kwa sababu vijana hawa bwana, huwa alikuwa anarudi nyumbani saa 6, muda mwingine saa 7. Una kipi cha kwenda kumwambia mume wako, lazizi wako, ndugu yetu Saidi?
Mimi ninachomwambia kwamba nampenda tu.
Ongea tena kwa sauti.
Nampenda.
Tena kusikie.
Nampenda.
Haja kusikia. Unampenda nani?
Saidi.
Unampenda Saidi.
Mume wangu.
Fanyia nini mmeo kitu kizuri zaidi?
Vingi tu, atarajie vitu vingi sana.
Kama
Ataviona mwenyewe.
Ataviona mwenyewe?
Yeah.
Si uwezi kutuambia?
Ndio.
Kwa nini?
Ni siri yangu.
Ni siri yako. Lakini pia nimeona tumekuja kwenu, tumepokelewa kwa faraja sana, lakini pia bado tuko hapa na kuna ndugu zako wamekusindikiza. Pengine tukio hilo kuona kama ndugu zako wamekusindikiza, hakikisha kwamba umefika katika mikono salama.
Mimi najisikia furaha sana kabisa.
Lakini unawaaga hivyo unajua. Maana uende tena kwao. Uenda ndo mpaka ruhusa ya Saidi. Si unajua hicho kitu?
Ndio.
Au unawaambia nini? Maana najua wako behind the camera.
Mimi sina cha kuambia zaidi.
Una cha kuambia?
Nawapenda, Yeah.
Unawapenda? Nataka nikuombe kitu.
Ndio.
Upo tayari?
Kama nina uwezo nacho naweza nikakifanya.
Ongea kidogo kwa sauti. Upo tayari?
Kama nina uwezo nacho naweza nikakifanya, nikakwambia kwamba nipo tayari.
Nataka umpige busu mume wako.
Sawa.
Unaweza?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Hebu mpige busu. Bwana Inspector Director Kesi. Mashallah. Rudia tena. Rudia tena, rudia tena. Ndugu zangu watazamaji wa Sanga Media Tanzania, tulisema toka asubuhi kwamba leo hii tumetia timu katika maeneo ya Pugu, lakini hapa ni ndani pia ya kata ya Pugu, na Saidi ni miongoni mwa vijana ambao ni maruatani sana katika mtaa huu, kwa sababu ndugu yetu anafanya shughuli zima za security, ni miongoni mwa watu ambao ni karibu sana viongozi wa kisiasa, lakini pia alipata umaarufu mkubwa alipoanza sasa kuwa ni bodyguard wa diwani wa kata ya Pugu, ndugu yetu Frenki Mang'ati, ambaye yeye sasa ndio mtawala wa maeneo yote, lakini Saidi hapo ndo alipojizolea umaarufu mkubwa katika ndani ya kata Pugu. Tukaona na sisi leo kama chombo cha habari tuweze kufika kuja kumpa support kama kijana mwenzetu, ili aweze naye pia kujisikia faraja katika siku yake hii adhimu.